Mkataba kati ya serikali na wananchi, lakini pia mkataba huo tunaingia tena na watoa huduma ambao mje mlete nini mawasiliano. Mkataba manake unakuwa na muda, unakuwa na vigezo vyake. Sasa ukiangalia mkataba ambao ni wa miezi 9, lakini sasa tunaingia mwaka wa pili. Nafikiri kuna sehemu fulani ambao hamjakaa vizuri nyewe wenyewe. Sipendi sana kuingia ndani kwenye utendaji kazi wa ndani huko, lakini nataka tupate majibu ambayo yanatupa matumaini kwa ajili ya wananchi wetu. La sivyo, kama imeshindikana, ieleweke namna gani imeshindikana, mrejeshe huo mradi kwa UCSAF kusudi UCSAF aweze kupata mtoa huduma mwingine aendelee na utaratibu, kwa sababu mpaka sasa sijapewa jibu ambalo limesimama kwamba lini tutakamilisha. Sana sana mnatoa jibu la kwamba kulikuwa na changamoto ya viongozi wetu kupata changamoto, si ndio? Mnatoa changamoto ya corona, si ndio? Maana yake hapo tayari ni sababu nyingine mnatupatia ya nyie kwamba kuna uwezekano wa kuchelewa tena. Labda tusikie commitment yenu kama Halotel.
Swala la project ya UCSAF, jumla tuna site 6 ambazo zilipata changamoto mpaka kufikia mwezi wa kwanza, hasa ilikuwa ni vifaa radio material kwa ajili ya kurusha mawasiliano. Mpaka kufikia jana vifaa viko bandarini. Kwa hiyo tuliahidiwa kwamba mwisho wa mwezi huu vifaa vyote vitakuwa vimeshafika branch, na mpaka mwezi ujao katikati site zote zitakuwa zimeshawashwa.
Kwa hiyo jana tu mzigo umeingia bandarini
Sio jana, ni zaidi ya mwezi.
zaidi ya mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo jana umepata taarifa gani?
Mwisho wa mwezi huu natoka bandarini, then ndio.
Mwisho wa mwezi huu natoka bandarini. Na huku zitafika lini?
Wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu.
Wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu.
Ndio.
Nakubali kwa sababu kupachika hizo nanili inaweza kutumia wiki moja tu. Hiyo nakubali. Kwa hiyo tunaomba commitment kwa barua.
Sawa.
Hiyo commitment tuifanye kwa sababu tayari imeshaondoka nje ya mkataba. Hamko kwenye mkataba. Tunaomba hiyo commitment tu aipate huyu, aipate DC, aipate mwakilishi wa mheshimiwa mbunge. Ili tujue kabisa kwamba mwezi wa tatu ilikuwa commitment na serikali imesimamia mpaka kampuni ambayo imepewa mradi huu imeweka commitment na vifaa inasema kwamba vimeshafika. Maanake kwamba hatutakuwa na sababu ya corona, hatutakuwa na sababu nyingine yoyote ile. Uko tayari kuandika commitment kwa maandishi?
Ndio.
Tunakushukuru sana. Naomba na mimi nipate hiyo kopi.
Ili uje uzindue mwenyewe mwisho wa mwezi.
Ili mimi nitakuja mwenyewe hapa. Nitamwomba mheshimiwa waziri aniruhusu nije mwenyewe hapa. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sidhani kama atafurahi kuona wananchi wake wanaendelea kulalamika. Yeye atafurahi kuona wananchi wake wananufaika na huduma ambazo serikali inazisogeza, kwa sababu serikali yake pesa imetoa. Afadhali angesema kwamba pesa hakuna, tunaenda kuitafuta, lakini Mheshimiwa Rais pesa ameshatoa hapa Itetemia. Sasa msitukwamishe